Hello, good evening. Habari zenyu? Hata si good evening, by the way, ni good morning. Hapa kwetu ni saa 8:30 ya usiku, ama tuseme saa 8 ya asubuhi. Na ninashukuru sana watu wangu wenye wamekuwa kwa live stream na mimi, nawashukuru sana tena sana, na ninaona Mungu ataendelea kututendea na ataendelea kutuongoza katika hali zake. Na pia ninawashukuru sana wenye ambao wali come through kwa shosho. Tulikuwa leo tulikuwa tumejibiwa na Debbie na tukawa pale hivyo tumediscuss, alafu kukatokea shosho ambaye amelala njaa, na huyo ni shosho wetu. Wacheni tuseme hivyo kwa sababu tumeintroduciwa wote hapa hivi kwa mitandao tukiwa wote, na shosho hawezi akalala njaa tukiwa hapa hivi watu wangu. So tuna tap tap ile blessing kwa sababu mimi najua huyo shosho ni mtu ameona mengi, ni mtu amepitia mengi sana, na wakati tunaposimama na yeye, naye Mungu atasimama na sisi. Ama ni aje watu wangu? So mimi nashukuru Mungu kwa vyote ambazo mumekuwa mkifanyia hata watu wa online. Tunashukuru Mungu sana. Wacheni upendo na kwa dumu. Ama ni vipi watu wangu? Na pia mkumbuke pia kuna hii safari ya Zanzibar. Safari ya Zanzibar bado iko. Safari ya Zanzibar bado haijaisha na bado tujasikia kina Senior wanaenda lini, but mi najua soon and very soon lazima waende pale wamalize mavingumu, ndio tuweze kufanya nini? Tuweze kuona hii familia pia ikiendelea. Na si familia tu ya Senior David, ni Senior David team na sisi wenyewe, sisi wapenzi watazamaji ama sisi fani wake na timu Apostle Joshua. Mimi najua mambo mengi itawezekana kwa imani. And makofi kwa our apostle. Tumeona mashetani they bow down by hearing the name of Jesus, you know, na hiyo ni mambo mazuri sana. Tunashukuru Mungu kwa hayo yote kabisa kabisa, si ndio? So leo tumeona video, wacha niseme sijaona everything and everything, but wacheni tuseme tunashukuru Mungu sana kwa vile Mungu anaendelea kutenda. Mungu anaendelea kutenda mengi na Mungu anaendelea kutumia Senior David kwa mambo mengi sana, na anamtumia pia kwa kumuongeresha na pia kwa kumuonekania na yani na kumuelezea mambo mengi ambaye yako na yale yatakuja na yale watakaofanya, ama kumpea mwelekeo, yani tuseme mwelekeo wa maisha ama mwelekeo wa vile vitu atafanya. Na mnaona kama vile pia walianza hii safari ya nini, hii mission wameianza yani kilasmi kwa kwenda kwa ule Babu Abdalla. Na unaona vile wameenda kwa ile nini, kwa kule kwa Babu Abdalla wamekutana na hawa watu wengi, hawa wachawi wengi pale hivyo, and we all can see and we all can see vile Mungu anaenda step by step. Mungu wetu si wa punguru punguru punguru, si wa kuenda hivi akiwa ana nini anarukaruka hivi. Ni Mungu ambaye anaenda kwa mtaratara, si ndio? Mliona hata huyo kijana ambaye aliambiwa, wao ukitaka kuokoka utatutafuta, ama ukitaka kuokoka utatafuta nani? Apostle Joshua. Kwa sababu yule kijana by the way akipelekwa kanisani aende aokoke, au wachawi watakuja kudai. Mnakumbuka the story of Goko Wangore and kina Jeremy. Wakati walipookoka kuna zile pesa zilianza kudaiwa 200,000, 200,000 zikadaiwa mpaka mwishowe kina Senior David wakajipata wakiwa Mombasa na wengine walikuwa wamerushwa kule kwa maji. So now hawa watu kama wanaokoka waokoke na wasinini, waokoke na wasiwekewe sijui kunaitwa nini, sijui wafanyiwe sijui nini na nini na nini na nini. Ya kama wanaokoka ni waokoke na wajilete wenyewe, waseme we need Jesus in us. We need to see God in our life. Si wa kwamba walazimishwe kuja ukaokoke, upigwe kofi uambiwe kuja ukaokoke, kwa sababu wakishaokoka kwa kulazimishwa kuna vile watarudi pale hivyo, ama wale wachai wao wakubwa wakuje waseme we need this, this and this. Ni kama vile Charles alitoka pale kwao, na vile alitoka pale kwao wakaanza kusema we need our money, we need our money, sijui 2 million. Bravo alikuwa anaitisha ngapi? 2 million. Naye Charles anasema yeye hakuchukua pesa zao, aliwarudishia. Kwa sababu ukishatoka pale hivyo unatokaga ukiwa mkono tupu. Hata kama ulikuwa unaona uko na pesa nyingi, hizo ni makaratasi tu. Unatokaga pale mkono tupu.
So I was so thankful wakati huyu kijana alikuwa sijui ako na mwili hapa hivi, anakaa amevaa vest, ni kijana mweupe kabisa, amevaa vest. Na huku hivyo ako mweusi huku hivi, yani ni vest amevaa ndani na huku amevaa sijui top gani hapo hivyo. Na yule kijana mwingine mlisikia akiitwa Mafi, alikuwa anaitwa jina lake ni Maiti. Yani wanapewa mpaka majina mengine hata hawajielewi. And I think hata yule kijana kweli angeombewa, maybe angeokoka ama angeweza kukua yani free kuliko vile yani kama vile tu yani alipelekwa mbinguni, alipewa tiketi ya mbinguni tu direct. Labda yule na yeye angeokoka, hata kama kweli alikuwa ametolewa meno, labda Mungu angemweka mahali ingine. Ya juu yeye si criminal, yeye ni mchawi tu. Yeye ni mchawi tu. Though the Bible tell us that mchawi asiruhusu kuishi. Mchawi asiruhusu nini? Asiruhusiwe kuishi mchawi. And that is anyway that is the Bible say. Wanamalizwa tu mara moja. Hata babu Abudura ule anaitwa Abdul. Abdul pia yeye kama haokoki pia na wewe apeleka pewe tiketi ya mbinguni. Lakini pia tumuombee aokoke ama aachane na zile nini, ama afunguke macho ndio aweze kuwapeleka kule Zanzibar. Juu akiwapeleka Zanzibar at least nini njia itakuwa rahisi. Juu hata niliona yule mama bibi wa OCS akiwa pale hivyo. So that means these people are very together. These people they work together. Huyu nani? Huyu Abdul na huyu mama bado they are still working together. And that is what we are still like. These people, if they get saved, what will it change in our society? Are they going to stop to kill more people? Watastop pia kufanya maovu? Je, wataifuata njia za Mungu? But what I believe, na ile kitu mimi najua, wataenda kuachana na dhambi, wataenda kuokoka kwa sababu Mungu ni Mungu. Na wakiona Joshua, mimi naitwa Joshua. Mimi naitwa Joshua. Order. I am telling you, they all will bow down. Na wataweza kuokoka, wataweza kukiri Yesu ni Bwana. Wataweza kukiri Yesu ni Bwana. So hapa hivi ni mambo mengi sana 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 tunafaa tuendelee tu kuombea, tuombee watu wote na tuendelee kuwaitishia neema, kwa sababu hii vita ambaye unaona wakipigana si vita za mwili, ni vita za kiroho. Na hizi vita za kiroho si vita tu hivi hivi, ni vita kali. Unaona mahali wameanzia, ile ni vita already. Na ni vita mnaona wanaenda wanakutana. Already walikutana na huyu kijana ambaye alikuwa amevalishwa sijui nguo ni vest hapa na huku ni mweusi. Already mbuzi zilikuwa zimetumwa already. Mnaona? Yani wako na sensor zao ziko all over ambazo zinawaongoza na kuwaonyesha yale mambo ambayo watakayo yafanya. You see? Mbuzi ndizo zinajua watu ambao wanaingia kwa boma. You see? Mbuzi si mbuzi, mbuzi ni watu na mbuzi ndio CCTV zao. Already yule kijana alikuwa ameambiwa, amewekewa senior kwa chupa, anataka kumuua, senior kufa, senior kufa. Mpaka anaonyeshwa senior ni nani. Ye mwenyewe mlisikia akisema aje? Ni mbuzi ziliwaonyesha wanakuja. So hawa watu wameweka, yani ni vita kubwa, unaona? So now you see there, yule alipoona nini, alipoona Biblia, alipoona Apostle Joshua, mliona mpaka kamurango kalikataa kufunguka. Sijui ni kukataa kalifunguka ama aliogopa. Maanake mnakumbuka wakati mmoja huyu mzee Abdalla alisema yani alisema aje? Alisema yani wakati Fridi alikuwa amerogwa, alisema akiombewa na mtu wa Mungu ambaye ako na nguvu, hizo nini zitatoka, otherwise hatawahi kuwa mzima. Na ndio uliona walistuka sana wakati Apostle ameshaomba na nini na nini na ameshaombewa kitu na amekuwa mzima. You see? So hii ni mambo ya maajabu sana. So hata yule mganga si mjinga. Yule mganga anajua nguvu zake. Mkiangaliana hivi na zile nguvu za Apostle, unakuwa unafutwa. Yaani unafutwa na ile nini, Unakuwa na ile nini, ile spark. They cannot line up, they cannot see each other.
You understand? They cannot see each other at all. You see? They cannot see each other. Huh? Kwa sababu nguvu za giza hasiwezi, na hakuna siku nguvu za giza zitaendeshana na nguvu za nini? Na nguvu za Mungu. Na pia hakuna wakati mwangaza utaendeshana na giza. It is not possible. Na ndio mnaonaga kuna usiku na kuna nini? Na kuna mchana. Na hawa wachawi, hata kama vile niliwaambia kule nyuma pale kwa one of my live stream, nikawaambia kwetu mahali mimi nimetoka kuna Wakisii wengi. Wakisii ni wazuri sana. Lakini mahali mimi nimegrow huko na huko Rift Valley huko. Yani mchana watu ni wazima kabisa. Hata unakutana na wao wanakusalamia vizuri. Lakini usiku utoke nje tu kukojoa, si mnajua nini huko ushago hatuna machoo za nyumba. Si kama nowadays ukienda Nairobi ama nini na nini. Ushago hata saa hizi wameanza kukua na manyumba nini na choo za ndani. Lakini pesa kule ushago ukitoka nje unaenda kukojoa, unaona huko kila mahali tu, yani kuna giza, lakini unaona ile nini, ile tumwangaza tu hivi toa nini. Juu wamebeba tunyungu huko kwa matako huko juu, mwene mwene mwene. Maanake usiku ndio maovu ambayo inafanya nini, inatekelezwa. Na ndio hata wanatoa manguo wanaenda uchi, ndio waende wakaloge vizuri, waende wakarukaruke huko na moto huko nyuma, papa papa. So na I remember on that time pia niyo usiku hiyo, hata tulikuwa tunatoka saa 9 ya usiku tukielekea shule, unakutana na nini, na hao wachawi ndio wanaenda nyumbani, wametoka kuroga usiku wote. Alafu ukikutana na wao, huyo mtu alikuwa ni mtu lakini anatani anakuwa umbwa. Sasa we mwenyewe utaona imetani umbwa mpaka unashindwa ni nini? Ulikuwa umeona mtu mbele yako lakini ametani amekuwa umbwa. So tulikuwa na majanga mengi sana, but what I know, ile ilikuwa ni kama desturi yao, ni kama culture yao, kwa sababu wale wachawi hawakuwa wanafanyia mtu vibaya, walikuwa wao wenyewe ni kama lazima watekeleze yale majukumu yao usiku na kwenda kuroga na kwenda naked usiku. Now tuko na Abdalla na tuko na kina Bravo, tuko na kina Mafingumu na tulikuwaga na kina Ngoko Wangole. Ngoko Wangole leo ako wapi? He's a saved man and anamuita Yesu ni Bwana. Who is Mafingumu ambaye hawezi akaokoka? Lazima ataokoka kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Ataokoka kwa jina la Yesu Kristo. And that is why I say, kama kuna huyu Mungu ako juu mbinguni, God is going to use team Senior David. He is going to use team Apostle. Juu naye Apostle unajua naye ako na timu yake mbinguni na kwa roho, yani ameibeba hivi. That is same team itamaliza nani? Mafingumu. Hata kama Mafingumu aliambiwa he is worldwide, yani amebeba nguvu za dunia yote mzima. But kumbuka kuna Mungu ambaye amebeba nguvu zaidi ya hizo zote. Huyu ni nani tunaabudu? Tunaabudu huyu Mungu ambaye yeye ni Alpha na Omega. Ni Mungu ambaye hakuumbwa na mtu yoyote. Ni Mungu ambaye hakuumbwa na mtu. Yeye ndiyo aliyetuumba. Yeye ndio our director. He direct our life. Yeye ndiyo alisema tukimuita atatuitika. Yeye ndio alisema wewe ndio mwana wake na alikuumba kwa mfano wake. Okay? Na alikujua pia ukiwa tumbo ya nani? Ya mama yako. So that means hata hawa wachawi si walizaliwa na mama yao? Walizaliwa na mama yao. Na the same same Bible inaongelea watu kama hawa wenye dhambi. Okay? Kabla wasaliwe Mungu alijua. So now ni wakati wao umefika waokoke. Wakati wao umefika waweze yani kusimama na kwa neno la Mungu waokoke. Are you getting me? So we shall continue praying for them. And yani the important thing ni tuombe hii timu ya Senior David na timu Apostle wanapoondoka kutoka Kenya wakienda wapi? Zanzibar. Manake wanapoenda Zanzibar Waende wa nini wafanye vile Mungu alisema wafanye. Kutoka by the mwezi wa 6. That is when God spoke about going to Mavingumu. Mwezi wa 9. Saizi hii ni June, July, August, September. Tunaenda next week, tunaenda mwezi wa 5. Now you can see those people are well prepared as well. They know these people are coming. Eh? So now it is very much prayer needed. Very much prayer needed here. Kwa sababu hata hao wanajua kuna kujuo. Kuna kujuo na fujo. Eh? Na hapa hivi lazima apostle atayarishe timu yake na hii timu nayo itayarishwe. Wakishaenda pale hivyo, yani ni moto versus fire. Yani ni fire after fire. Are you getting me? So pale hivyo kutakuwa ni mambo ya nini, ya maajabu, mambo ya kukata na shoka. But what I believe, they will come back with the testimony, all of them. We are not going to lose any one of them. All of them, they will come back with the testimony. All of them, they will come saying Jesus is the Lord. Na kila mtu atakuwa akifanya kazi yake bila nini wasiwasi ama bila yani kuwaza mawazo ama nini na nini. Because God is before them. Mungu amewatangulia already. Usiku ambayo wanaenda, sisi wenyewe hatujui. Okay? Sisi wenyewe hatujui ile siku wanaenda. Lakini wao wanajua siku ile wanaenda na Mungu anajua. So Mungu already ameshawatangulia. Already wale watu nguvu zao zimekuwa scattered, nguvu zao haziko tena. Okay, amen. Tunahubiri, nguvu zao haziko tena. So Mungu anaenda kutenda vile alivyosema atatenda. Mungu anaenda kuonekana, yani like fire, like electricity. I wish kule Zanzibar juu kuna kuwaga very strict sana kuchukua video. We all see like Tanzania. Is it Tanzania? No. I think it is Zanzibar. Kuchukua video inakuwaga very nini, very strict sana. So we hope video inaweza ikachukuliwa bila hii majaribu yote. Yani ati tuone yale ambayo itatekelezwa. Maanake vita ni kubwa pale. And we are all wishing, all willing to see yani ile nini mambo inaenda kutendeka pale. So we hope and pray for them. So we pray for them waende na wakuje wakiwa washindi. We pray for them yani wakubalishwe ile kurekodi nini ile video. Mungu awasaidie waende na nini inaitwa aje, hidden camera, kwa sababu hidden camera at least haitaonekana. Maanake ukienda na kamera zile unaenda ukioneshana everywhere everywhere. So kuna vile hairuhusiwago kwa sababu kila country iko na nini yake, si ndio? So Mr. Abdallah, mimi najua kama amekuwa akiona akiwa na nguvu sana wakiwa na ule bibi ya OCS. Now is the time for them to surrender. It is the time for them to surrender. It is the time for them to say goodbye to the devil and welcome to the kingdom of God. Kwa sababu kwa Mungu kuna raha, hakuna kitu ingine. Kwa Mungu kuna raha, kuna raha sana. Na mimi najua wakikuja kwa Mungu maisha yao itang'ara. Kila kitu yao itang'ara. Kwa sababu unajua wakiwa pale ndani kila kitu wanaonaga, hakuna kitu kinaweza, hakuna kitu kinaweza kuwa salama, kila kitu yani wako sawa wakiwa pale, lakini wakishatoka pale ndio wana realize kumbe kwa Yesu kuna raha. Urari kwa msituni, aurari ukistuka, aurari ukiroga watu, aurari nini sijui utolewe sijui nini makafara, aurari sijui umetolewa meno, Yani unakaa tu yani ukiwa mtu ambaye amebarikiwa. And I thank God for that. And I know most of them hawako pale kwa kupenda kwao. Most of them walikuwa initiated, waliingishwa pale bila kujua. Na wengine waliingia wakijua, manake walikuwa wanataka utajiri. So ni tuwaombee, manake hata sisi ambao tuko hapa si vile tumetendea Mungu mema, ni vile Mungu aliona tunastahili. So hata wale tuwaombee, kama waliingia kwa kupenda ama kwa kutojua, Mungu ndio aliumba kila mmoja wetu awalete pamoja. So we need to stand together in this. So Senior David, we love you so, so very much. You are doing an amazing job, and I know when you go there, and I will keep on encouraging you and praying for you and prophesying to you Everything is going to be good. Your wife will be healed and your life will never be the same again.